Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu umzima na karibu tena, na hii ni Sport Leo, na moja kwa moja tuweze kujikita kunako nyuga za kimichezo, tukitazama taarifa ambayo inahusiana na Fiston apewa majukumu makubwa, mkataba wake wazua gumzo. Kivipi nyota huyo ameweza kukabidhiwa majukumu makubwa na kocha mkuu wa klabu hiyo Cedric Kaze? Niweze tu kukusihi uweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Sport Leo, ikiwa ndo sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile taarifa zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Big up sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi kupitia channel hii, cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Sasa taarifa zinaeleza kwamba wakati ishu ya mkataba wake ukiibua gumzo kuhusu walali wake wa kusaini miaka miwili ama miezi 6, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze amesema kuwa kazi mpya ya mshambuliaji wake Fiston Abdul Razak ambaye ni mshambuliaji ni kufunga mabao mengi ili kuipa timu hiyo ushindi. Kumbuka safu hiyo ya ushambuliaji inaundwa na Michael Sarpong, ambapo nyota huyo aliweza kusajiliwa kunako msimu huu, na hadi hivi sasa nyota huyo ameshafungia klabu ya Young Africans mabao 4 pekee ndani ya mabao 29. Kaona ukame wa mabao wakaamua kusajili mshambuliaji mwingine, hapa namzungumzia Mrundi huyo Fiston Abdul Razak. Cedric Kaze amesema kuwa mshambuliaji huyo anawatambua vyema na anaamini kwamba anaweza kufanya makubwa ndani ya kikosi. Ambaye ni raia wa Burundi anaungana ndani ya kikosi cha Yanga ambacho yupo mshikaji wake wa kitambo, hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza ambaye pia naye ni raia wa Burundi. Cedric Kaze amesema kwamba, nikimnukuu, kazi kubwa ya Fiston itakuwa ni kwenye kufunga na hilo sina mashaka nalo juu yake kwa sababu ni mchezaji mzuri na anajua kufanya kazi yake kwa umakini. Kwa muda tu tumekuwa tukifanya vizuri ndani ya uwanja, ila tatizo lilikuwa kwenye umaliziaji wa nafasi zinazotengenezwa pamoja na namna ya kutengeneza nafasi zenyewe. Ujio wake ndani ya kikosi utakuwa ni furaha kwetu na mashabiki kwa ujumla. Ni swala la kusubiri na kuona kwa kuwa kila kitu kitakuwa sawa. Hayo ni maneno ya kocha mkuu Mrundi Cedric Kaze akieleza ujio wa Fiston Abdul Razak ndani ya kikosi hicho cha Young Africans na kuweza kuwatuliza mashabiki na kuweza kuambia kwamba ni swala la kusubiri na kuona mambo yatakavyokuwa yanaenda. Yanga ipo nafasi ya kwanza kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, imecheza jumla ya mechi 18, kibindoni ina pointi 44 hadi hivi sasa, huku safu ya ushambuliaji imefunga jumla ya mabao 29, huku ile ya ulinzi ikiwa imeweza kuruhusu mabao 7. Mkataba wa Fiston umekuwa unaleta utata, ambapo mchezaji mwenyewe anasema kwamba amesaini dili la miezi 6, huku mabosi wa Yanga wakieleza kuwa nyota huyo ameweza kusaini dili la miaka miwili ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Basi ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa uliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanidondoshea komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia.